Jana tulipata nini usiku?
Wewe sikiliza bwana. Nitakutandika, hebu toka nje bwana.
Nilikwambia 30,000. Unajua sitaki maneno.
Wewe usiniletee mauzauza. Hebu toka bwana.
Unajua wewe unajua una matatizo wewe.
Wewe nini bwana? Nini?
Una matatizo unajua ya akili. Tulipanga nini?
Wewe mwanamke unajua unanijua vizuri mimi wewe?
Naomba 30,000 yangu.
Naitwa Mwaluvanda. Naitwa Mwaluvanda.
Maruvanda nini?
Usinizingue.
Mimi sijalewa ujue jana.
Wewe vipi wewe? Yaani mimi kaka yako Mwaluvanda mimi nikupe 30,000 wewe. Tumekubaliana kwamba ni chipsi, kuku na bia 5 na shilingi 10,000. Shika 10,000 yako ondoka.
Naomba 30,000 yangu.
10,000 umekunywa bia kakwambia kuna chips na kuku na kupa 10,000. Si basi maisha.
Ujue usinitafute maneno.
Nakutafuta nini? Nakutafuta nini? Maneno gani? Maneno shika 10,000 bwana ondoka bwana, jana tu mimi.
Unanijua? Nakwambiaje nakudai 20,000 na
Toka hapa 20,000 wapi? Wewe kama Masai mwenyewe vile Mnyakyusa Mbeya. Ndo Mwaluvanda boy. Alikuwa anijui iko dadeki. Eti kesho wewe utanifanya nini? Mimi ndo Mwaluvanda. Watu nakukopa paka wewe kudadeki. Ukiona manyoya ya kuku ujue kashaliwa. Muona votikisa tikisa. Ah, kudadeki.
Vipi, mbona umesimama?
Bana mimi kiukweli ngoja niishie tu hapa.
Ndio naishi hapa.
Yeah. Ila nikwambie kitu. Wewe ni mwanamke mmoja mzuri sana. Ni mwanamke ambaye wa pekee sana. Sijawahi kukutana na mwanamke ambaye anaweza kunifanya nikawa niko huru kwenye mahusiano kuanzia jana usiku mpaka sasa.
Mbona kawaida tu.
Sio kawaida. Ukawaida upo hivyo. Unajua mtu akikuangalia kwa nje anaweza kusema ni mwanamke fulani hivi mpole, ana mambo mengi, lakini automatically wewe ni mtamu sana.
Kawaida tu bwana.
Hamna. Yaani nimeenjoy kuanzia ulipokuja mpaka leo asubuhi natoka nyumbani. Nimejikuta ni mwanaume ambaye nakupenda kuliko unavyofikiria.
Ah.
Yeah. Ila unapomwangalia mtu kwa nje, ujue ndani yake kuna nini. Na kuna msemo unasema usimdharau mamba kabla hujavuka mto. Kiukweli sikuwahi kutukana wala kuongea kitu kibaya kwako zaidi ya kukuapproach tu. Lakini you're so beautiful.
Kawaida tu mimi naona.
Kweli. Sawa, ila najua hii ni pesa ndogo sana.
Usijali.
Kwa maana kazi uliyofanya jana usiku ilikuwa ni kubwa sana. Hadi mimi mwenyewe najisikia vibaya.
Hata hivyo haina shida. Naamini kwamba leo umekosa pesa, lakini mtoaji ni Mungu. Umeona eh? Afu hata hivyo mimi niko muda wote.
Ila nakupromise aishie hapo tu. Ila nataka nikuweke ndani kabisa, na hata mtu akisema kwamba da, oya Nagwa ameoa wanangu, naangalia mtoto mkali, mtoto mweupe, malkia si malkia. Yaani anachanganya hatari hatari. Utamu utamu, si unajua? Yeah, kwa hiyo mimi nimekuelewa.
Sawa.
Okay, poa.
Haya, bye.
Okay, bye.
Haya.
Poa. Ah! Mama yangu. Cheida. Huyu mtoto mimi nafungia ndani, alafu ile kijijini kote wanakaa wanatulia. Ngoma Nagwa akafungia. Ula ula msamba mbelenya miaka mingi hatujafilimba ulembe. Wewe.
Hii mwanangu huyo.
Unajua mwanangu umenichekesha. Sasa mwanangu wewe kuchukua ile to ni nini mzee, shida iko wapi?
Unanitambia tu.
Angalia mwanangu nimechukua kitoto kikali. Yaani unaambiwa chini kwanza niko nikikiangalia hivi. Kuna yes, mtoto unaweza ukavimba nacho. Popote ule mtoto unavimba na mtoto mweupe, mtoto hatari.
Da mwanangu.
Afu ile katika mazingira yangu nikamwambia wewe sikiliza. Sawa, mimi nakuelewa, afu mimi nataka nikutie ndani. Yule mtoto unapomwangalia hivi mwanangu nje, unaweza kuona kama vile mpole nini. Oya. Oya. Twajidabua. Dabu, dabu, dabu. Wewe hatari.
Sema mwanangu, msiba ninao mimi. Mzee yule mtu kwanza, yani hivyo huwezi kumkumbatia, yani kajaa. Sasa ule mzigo ule.
Yaani nikasema mama mama mama, yani ndio mara ya kwanza kuchukua magoma kama haya. Sasa picha inaanza asubuhi.
Ah! Baba, pole.
Hiyo asubuhi sasa.
Ah, mwanangu mimi nimekuonea huruma kisema mwanangu sasa nitakuvunja bedi lenyewe huko ndani huko.
Na mzee wa kazi.
Eh.
He, ngoma chini tena. Nimejiongeza sasa nifanyeje tena?
Hapo kamshane.
He, nimejiongeza.
Hapo mwale mwale.
Sasa asubuhi sasa tamgia 10,000.
Eh. Mm.
We, unanijua unanisikia mimi? Sipokee 10,000.
Ah.
He, kimomona muogopa kwa sababu ile mwili wake. Nikaona ngoja bwana we.
Na yule angekubeba. Yule angekubeba mwanangu, nikisikia bwana huko Mwaluvanda tayari watu washazika.
Nikasema ngoja nijikaze, nikamletea ukaramusi wa hatari unaambiwa, nikashika kono nikavuta nje.
Eh. Ah ah.
Mpaka mlangoni pale anambia nini?
Mm.
Unasemaje? Tumeonana shilingi 10,000, tumekunywa bia, tumekula chips kuku, wewe jikatae.
Sasa hata umpe bei gani?
Kaniwekea mikwala ya ajabu, oya, nachukua 10,000 lakini utaona. Bwana ana anapiga.
Ehe, sasa hao watoto hao. Hao watoto mbona tugandaganda askari wangu? Eh?
Sijui rafiki yangu sasa.
Mbona wanapenda kutugandaganda mwanangu, sikiliza. Wewe pokea simu yao. Alafu ambie leo jioni tukutane. Au dawa yao ndio mimi kubwa la maadui. Pokea simu.
Kwa nipokee.
Wewe pokea. Sasa mimi si ndo nishakupanga hapo tena.
Poa. Poa.
Ongo.
Niambie mama mtu. Alafu na wai mrefu kishenzi yani kwa sababu nilikuwa nataka nikupigie muda sio mrefu. Sasa nakudanganya nini rafiki yangu? Yaani nataka vipi? Leo jioni uwe na Sofi uje pale pale pa siku zote pale kuna bia kama zote yani. Mimi nakuja na Nagwa hapo jioni.
Hey, twajitambua.
Wako. Hatari.
Dabu, dabu, dabu.
Sema nini? Goma lote nakuachia wewe mzee wa kazi.
Eh. Mimi wewe tulia.
Mimi ukaramusi sana siuwezi.
Chizi unamkabidhi rungu, watu wanapiga autataki.
Pa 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 pa.
Pa pa pa. Imo. Yapo ikileta gambani mwanangu namba 9 kishada. Hata ukimdu ndugu yangu.
Bwana.
Wewe niachie mimi mwanangu.
Au sio?
Yaani hao mimi nawakomesha mwanangu, wewe tulia.
Twende hapo.
Tamu tamu mama. Tamu tamu tena.
Jikaze basi.
Tulia basi. Oh.
Mtu simama, simama vizuri.
Tulia basi. Vipi? Wewe unaona kwa.
Nagwa sikia sasa. Ah! Kwani hapa namba 7 9 namba 8 nani?
Ah, mimi namba 8, wewe si ndo namba 7.
Mimi nashangaa unanileta huku.
Ah, ingia.
Wewe huku bwana.
Mwaluvanda.
Leo.
Twajidabua dabu dabu dabu.
Dabu, dabu, dabu. Ah, utanipa matokeo.
Oh, baba.
Ingia basi huko ndani.
Mwaluvanda. Mwaluvanda.
Oya.
Dadi dadi dadi, njoo njoo njoo.
Hapo nakuja mwana.
Fanya haraka dadi, changamka. Aje wewe pipi pipi ndani ya ganda.
Oya vipi?
Baba, twajidabua.
Dabu, dabu, dabu.
Dabu. Acha ujinga.
Kumbe guest.
Vipi kwanza?
Fresh mwanangu.
Kama kawa.
Fresh.
Oya, mimi ndo nilikwambia mimi ndo namba 8. Kiungo mchezeshaji. Albabu umepiga mtata kifuani mwanangu, weka chini, umeshinda. Wewe tumekilda. Tumekilda.
Jamani.
Wewe nilikwambiaje? Nilikwambiaje?
Wewe ni hatari.
Nilikwambiaje?
Utamaliza kila kitu.
Sasa wale watoto mimi nimetia ugoro.
Ha?
Nimeua watoto, nataka chooni sijui nini. Mwanangu nikazama zangu mfukoni dwa dwa nika kill them.
Du.
Twenda chooni sijui chooni chooni. Na chooni mwanaume nikazama zangu mfukoni checha dwa dwa watoto wamelegea. Sasa kila masaa anapozidi kuwa mzigo unakunguta. Du! Yaani viungo vyote vinalegea.
Ndio maana najiuliza mbona watoto wamelewa mapema leo. Ah, we mtu mbabi wewe.
Huo ndo ngoma na ula ula msamba mbelenye miaka mingi hatujafilimba ule.
Msamba mbelenya miaka mingi hatujafili. Mwanangu haipingwi.
Haipingwi dadi, inapigwa. Sasa basi mwanangu, nimekuchezeshea, nimechezesha. Naitwa ngoma nagwa ula ula msamba mbelenya miaka mingi hatujafilimba ulembe.
Ula msamba mbelenya miaka mingi hatujafilimba ule mpishi. Oya watu wamelala.
Inapingwa.
Oya sikia mwanangu. Ndio maana nikasema mbona watoto wamelewa mapema?
Inapingwa ndugu yangu.
Ah, we mtu mbabi.
Ngoma nagwa hiyo mipango hiyo.
Ah, we 26.
Hiyo inaitwa 26 mipango ya watu ambao tuna akili duniani.
Mwanangu haipingwi.
Sikiliza sasa, ili to kill them. Wewe sama huku, mimi ingia huku.
Ah.
Ah, utafeli.
Amna mwanangu so fresh.
Nisikilize, mimi ndo mwana mipango, unajua mimi na maana gani? Wewe ingia huku. Ingia huku kwangu. Mimi naingia huku.
Kumalizia.
Hii kilo safi kibampani, ula ula msamba mbelenya miaka mingi.
Miaka mingi hajafilimba ule.
Una filimbi.
Mwanangu nakuaminia.
Dabu, dabu, dabu.
Dabu, dabu, wewe. Oe. Zama ndani. Shakil dem. Mwavulanda.
Hivi Sophie, kitendo cha leo umekifurahia wewe? Wewe mimi naweza kulala nilae na Nagwa? Nagwa mimi kulala naye shemeji.
Ana naomba mpigie simu. Ama mpigie simu.
Washenzi hao. Mbona wapokee simu? Wewe mshenzi wewe. Mshenzi wa tabia wewe. Mimi kunifanya nilale na shemeji yangu? Mbwa mkubwa wewe. Filauni.
Naomba simu. Nipe simu.
Tena mshenzi mkubwa.
Nipe simu. Naomba mpe Nagwa. Mpige Nagwa naongee naye. Nagwa wewe kunifanyia hivi mimi. Wakufanya mimi nilale na shemeji yangu. Kweli. Na wewe sio mwanaume. Sio mwanaume mzuri katika maisha yangu. Sio mwanaume mzuri katika maisha yangu. Hapana. Sikutaki, sikutaki. Naomba usinitafute tena.
Oya, shika simu yako. Oya.
Maisha yangu.
Nilikwambiaje? Mimi ndo kiungo mchezeshaji. Yaani nimesimama namba 8 yangu pale. Mwanangu napiga mipira huku, napiga mipira huku, namba 9 wangu ukiweka mpira hapa, una kill them.
Goli.
Mimi ndo baba mjengo. Sio umeelewa mwanangu?
Ase, mwanangu nimekubali.
Kwa sababu mimi asubuhi nimeamka pale mwanangu nimetulia zangu hivi, tunajua tena ndo naficha soo sasa. Nimetulia zangu ile kiume nimevimba namna hii namwangalia.
Wewe.
Kutulia zangu hivi naona anakurupuka sasa mama mtu wako kaka ananipa pasa papasa. Mwaluvanda. Mwaluvanda, Mwaluvanda. Kulu kabisa sasa nitulie zangu kulu bati. Yani nikamwangalia jicho langu la roho mbaya lile. Naona cheche zinaanza kutaka kuwaka sasa pale mwanangu naona we Nagwa. Nikamwambia vipi? Sijui anaanza kuwaka nikaona hapa cheche lisiwe kubwa mwanangu, mimi nikabidi nichukue nguo yangu mwanangu juu ya mlango, tia zangu begani, mimi nikalala huku.
Du.
Nikasema sasa hapa kazi anayo mwanangu uko ndani sijui itakuwaje.
Sasa mwanangu mimi unacheka kama mazuri. Sasa mimi nikwambie kitu. Yule mwanamke anaweza kuwa ameota amelala na tembo. Kwa sababu unajua tumbo langu hili kaamka anafanya hivi. Kazi ya six pack zako anagusa. Anaona bonge la tumbo mzee hapo sina habari nimekitunisha tu kabisa. Namwangalia mna yani kama naigiza kwa vichekesho. Anaona jamani mwaruvana hivi. Kwa ngambia tulia basi acha kelele basi. Mimi sitaki kitambi. Ngambia hii basi. Toka toka. Hii kata kana kulipiga na chupa. Ile show ya hatari.
Hawa mademu nimejua kuwakomesha mwanangu. Mimi nilikwambia mwanangu sikiliza hawa chula kazi yao rahisi tu kwa sababu wale si wasumbufu. Wale mida wao na sasa wale achana na wale.
Mwanangu Nagwa mtu mbaya.
Achana nao. Kwanza tushasahau. Sisi wazee wa kupita hivi. Yaani wazee wa kupita hivi 50 kwa 50.
Mwanangu.
Sasa sikia leo mwanangu kuna mipango gani? Wale achana nao tena.
Leo mwanangu. Leo bwana, leo ratiba zangu, leo tutulie tu mwanangu. Kwa sababu mimi hapa nimepanga niende home nikoge alafu niangushe kidogo.
Chili tu
Unajua jana hatujalala mwanangu.
Jana mwanangu mimi mwenyewe kulala unalala vipi? Asubuhi kila ukiamka hapa. Ukiamka huko huko.
Uelewi.
Uelewe, afu hii mili ujue mili natumia damu, natumia mafuta.
Sema hatari mwanangu, uko vizuri mzee baba. Mwaluvanda twajidabua.
Dabu, dabu, dabu.
Dabu, dabu, dabu. Wewe.
Wale.
Oya, sasa haina noma maskani wangu.
Nitakupigia simu.
Haina noma, mimi acha niingie maskani.
Poa. Haina no.
Haina noma. Mwaluvanda.
Yo yo yo.
Vipi?
Niambie baba la baba.
Ah, bwana karibu sana ghetto.
Asante.
Ah, mtoto alikuwa ananisumbua kila siku, yani ile mambo mengi au sio?
Siku hazifanani. Leo nimeamka na nyota yako.
Kweli leo siku hazifanani mama mtu. Sio poa, umeng'aa.
Shawa.
Ah.
Una uzuri unachangia.
Kama twiga. Hatari mbaya sana. Ui. Hatari mbaya sana. Ah, geuka basi nikuone mamangu. Wakubwa tunafaidi jamani. Sasa tunani. Mwaluvanda uko wapi?
Nagwa tena. Halo.
Oya, vipi Mwaluvanda?
Fresh mwanangu niambie.
Oya, chuma chuma ndugu yangu, uko wapi kaka?
Da, natoka ghetto nenda road mara moja rafiki yangu.
Oya mwanangu, sikiliza, mimi nina shida askari wangu.
Nipange shida gani tena mzee?
Wewe si unamjua Mwaija?
Mmoja namjua mzee.
Ah, Mwaija leo mwanangu ameingia kwenye 18, mtoto anaruka ruka anaruka ruka anaruka ruka, leo kaingia kwenye 18 mwenyewe. Tulivyoachana tu mwanangu pale njiani, mtoto nikakamatia goma askari wangu.
Oya kweli mwanangu?
Yuko ghetto hapa ninapokuambia, nimemwacha ghetto kalala huku ndani. Unanielewa? Sasa mimi shida yangu ilikuwa moja, nilikuwa shida na condom mwanangu.
Ah, oya mwanangu Nagwa mtoto usipige kavu mwanangu, huyo danger.
Sasa huyo noma, wewe ukitaka mimi mwanao nife baridi, yani wewe ndio utasababisha mimi nife. Sema wewe changamkia tenda, si unajua? Chap kwa mwanangu, usiumbe sasa nalo sikwame.
Limeisha hilo.
Baridi. Changamka mwanangu. Ah, Mwaluvanda wewe mwanangu. Changamke basi na yeye asije akachelewa chelewa hapa mwanangu.
Wewe Mtoto anafanya nini nje?
Oya. Ah, kuna vitu tunaviweka sawa mama mtu vipi?
Sasa unakuja nje mimi unaniacha ndani ndio nini sasa?
Wewe ndani si unacheki TV mama mtu?
Kwa hiyo mimi nimekuja kucheka TV humu ndani, si ndio?
Hamna.
Sikia nikwambie. Kila siku unaniambia, "Oh, mimi naamna wewe naamna." Nimekuja hapa ndani sasa hivi unaniacha ndani, unatoka nje, si ndio? Kwa hiyo na maana mimi nimeniacha niangalie TV, mimi nicheze na vitanda humo, nicheze mito, nikimaliza nilale, nikichoka niondoke, si ndio?
Mimi kuna vitu vyangu na viseti tu hapa, kuna vitu vyangu naviweka sawa hapa.
Najua wenyewe vijana mkipewa chance tu amchelewe kuwavutia tu bangi, amchelewe tu kuwapakia mikongo, afu uje nipe tabu humu ndani. Sasa ni mguu kwa mguu mpaka ndani. Simwachi mtu hapa. Upo?
Nipe dakika moja nakuja.
Wewe nakupa dakika hiyo. Hiyo. Kama hujafika mimi naondoka zangu. Kaa hapo hapo.
Nakuja. Umesikia?
Dakika moja tu kama urudi ufike ndani. Naondoka zangu nikute hapa.
Nakuja. Mwaluvanda naye vipi mwanangu bwana aleta miayusho sasa mwanangu. Au naye mwanangu naye anakwama wapi sijui mwanangu anakwama wapi anakwama wapi. Ah. Mzigo kama ule kweli wewe mtoto wa kiume kweli umetimia kweli mtoto wa kiume umetimia. Umevuka miaka 18 utashindwa kweli kukuza mtoto kama yule kweli rafiki yangu. Mtoto mkali yule. Oya ukisikia mbuzi kafia kwa muuza supu. Ndio hii hapa hii mwanangu. Hii kweli mbuzi kafia kwa muuza supu. Oya digili mimi mwenyewe siandapiwa yani naenda kujidabua. Oya mwanangu, Mwaluvanda sina kesi utaletea ndani hizo kondom zako.
Mambo.
Poa.
Kweli.
Umechelewa mwanangu Mwaluvanda.
Nimechelewa mimi eh? Wewe umewahi kwenda kaburini. Wewe vipi?
Wewe ni mwanangu bwana Mwaluvanda, mbona unakuwa hivyo?
Msichana na mimi wewe. Fanya maandalizi kwenda kaburini mapema sana, sawa?
Mdogo wangu Nagwa, nimekuita walau tupate dakika chache za kuzungumza mimi na wewe. Tupeane darasa. Unajua sasa hivi mdogo wangu umekuwa na tabia mbaya sana. Uhuni umekisiri. Hapa mtaani unatajwa wewe tu na rafiki yako, na hautajwi kwa mambo mema. Yote ni mabaya, yote ni mabaya. Wewe ndio umekuwa kuchafua wanawake za watu, kuchafua vijana wa watu, yani unasifika kwa mabaya, yani wewe ndo msela, wewe ndo kauzu, skangaga, kila kitu unakifanya wewe kilicho kibaya. Sasa hii sio nzuri. Mimi nimeachiwa wewe nikulee, wazazi walisema kwamba wewe uoe, lakini mpaka leo hakuna hicho kilichofanyika. Eh? Lakini kumbuka kuwa hawa wanawake ambao unawafanyia vibaya wana kaka zao, wana baba zao, I mean wazazi wao. Lakini pia hawa wanawake wengine wana waume zao. Siku shilingi itakuja kugeuka, watakubadilikia, watakufanya chambo, watachukua nduano, wataipitisha kwa huku nyuma, itakuja itatokea mbele, watakutupa mtoni, utakwenda kukutana na wazee wa tope kambale, unaliwa. Utakuja kujutia haya mambo unayoyafanya. Mimi sipendezwi navyo. Mimi kaka yako unaoniona hapa, sija kufanya ujinga katika maisha yangu, makuzi yangu yote nafuata ile ile maagizo ya wazazi mpaka hapo unaponiona na kiwanja changu na nyumba na nimekuweka na wewe katika nyumba zangu unakaa, lakini bado unashindwa kujitambua kwamba mimi ni mkubwa saizi, nifanye vile ambavyo vinavyotakiwa, nijenge maisha yangu, lakini hakuna hata moja. Upo kama zoba tu, mbutwai, hohe hahe, yani ueleweki ile. Ukiamka unawaza tu kufanya mabaya yako, ukiamka unawaza kufanya ujinga ujinga. Ujinga huo utakusaidia nini? Huu ni nini sasa? Kwa nini unashindwa kusikiliza maagizo ya wazee? Wazazi kabla hawajafa walisema wewe uoe, labda itakupunguzia kufanya uhuni, lakini hakuna, bado unajifanya wewe ndo bingwa, yani wewe ndo skangaga, yani ile namna gani masilisamu, yani siku hizi ndo imeenea connection, mnauza connection kweli, nyua kupigiana video call eh? Mwenzako anarekodi zile. Wewe ushatokea kwenye WhatsApp call mara ngapi? Kuna moja nimeona Instagram, wewe connection connection. Sema sasa wewe kama umejificha, lakini zile rasta nimeziona ni wewe. Hiyo issue mpaka lini? Kwa nini uachi mdogo wangu?
Bro. Mimi labda nikuahidi kitu. Naamini kwamba wewe umesimama kama mamangu mzazi, babangu mzazi, na wewe ndio kakaangu. Kitu ambacho nilikuwa nafanya naamini kabisa nilikuwa nakosea. Alafu Mungu apende ambayo nilikuwa nimeyafanya. Kwa hiyo mimi labda nikuahidi kitu bro. Utaona tena nafanya yale ambayo yametokea. Nisamehe sana bro.
Unaniahidi?
Yeah, nakuahidi.
Na kama kijirudia?
Sijajua kama mzazi utachukua jukumu gani, ila sitoweza kufanya.
Nitakufukuza kwangu. Nakwambia kabisa nitakufukuza uende ukae chokoraa huko. Naomba, sitaki kusikia haya mambo. Please. Wewe utapokuwa mwema hata wazazi wanafurahi. Lakini sasa hivi wazazi roho zao zinakunja, ina maana wewe kufanikiwa ni ngumu. Badilika ufanikiwe.
Sawa.
Baba.
Mwaluvanda, kusema ukweli, kuna vitu vingine katika imani yoyote iliyokuwepo hapa duniani haviko sawa. Manake sasa nilizungumze katika imani kiserikali halikuwekwa katika sheria, na hili serikali inabidi waangalie kwa uzuri, kwa sababu lingewekwa katika sheria. Katika dini ni makosa tayari. Dini zote zote za duniani zote zinakataa masuala ya uzinifu, zote. Hakuna hata dini hata moja inasapoti mambo ya uzinifu. Hakuna katika kitabu chochote kilichoandikwa watu wazini, sijui umeshanielewa bwana. Lakini katika serikali wangeliweka vizuri, ila kuna hadi waziri wa haki za kijinsia na unyanyasaji na ukatili kwa kina mama na wajane, kama sikosei ni Ume Mwalimu, sijui Ume Mwalimu, ni Sofia Simba. Mheshimiwa, ni mheshimiwa kabisa, yupo kwa ajili ya maswala. Wewe unachokifanya sasa ni unyanyasaji wa kijinsia. Tafuta mwanamke mmoja, dumu naye. Sasa wewe bwana unakuwa una tamaa, kila mwanamke huko barabarani unamtaka, ukiona mwanamke huyu unamtaka, mwanamke huyu unamtaka. Ni nini? Kuwa na mwanamke mmoja, shehe wangu, vipi bwana wewe? Habari zinakuja nzima nzima hapa bwana, wengine wanalalamika wake za watu, wengine hivi, inakuwa sio kitu kizuri. Kila mtu anakusema wewe bwana, wewe vipi unashindwa kutafuta demu mmoja? Wenyewe mnaita demu, sijui demu mmoja, maduki bao.
Mjomba, sasa kwanza hapo kwa mwalimu umekosea. Alafu wewe vitu vingine huwa nauliza kwanza kabla ya kuongea. Mimi wanawake wenyewe ndo wananitaka mimi, sio mimi nataka wao. Ushanielewa? Sasa kwa unaenda dukani mwanamke ananifuata mimi, mimi nafanya namfukuza nani mwanamke mjomba?
Sawa, unatakiwa utafute mwanamke mmoja. Unanifuata mjomba, nimempenda mwanamke huyu, naenda kumtolea barua. Tukishatoa barua, masuala ya harusi pale, harusi inafanyika, unapata mtoto wako. Na mimi naitwa babu, kama akiwa mtoto wa kiume, nikifika pale, sisi mababu tuna kawaida tunanusa ugoro, Nusa ugoro kwa mjukuu wangu pale, kama kikiwa cha kike na kishikashika maziwa na kitania mpaka ikifika umri fulani, naona sasa hapa sitakiwi kuleta masuala ya utani. Ndio inavyotakiwa. Sasa wewe bwana huna stara mpaka muda huu hujulikani, mambo gani bwana hayo?
Mimi bwana watu wananichukia. Mimi najua tu. Yaani mimi na damu ya kunguni mimi. Haki ya Mungu na mimi najijua tu na damu ya kunguni mimi. Kwa sababu vitu vinavyoongeleka hapa mjomba mimi hata sijui vimetokea wapi. Eh? Kwani unanichukia mimi na makosa gani nilichokifanya? Eh? Mjomba mimi najielewa vizuri kabisa na maisha yangu unafahamu. Napambana na maisha yangu na maisha yangu yapo vizuri. Chuki zote hizi ni jinsi ninavyovaa mimi, navaa masaa masaa nini ndio wananichukia tu kila siku mambo ya uongo uongo tu.
Sasa wewe usichokijua haya, watu wanakuchukia, wazazi wako, baba yako na mama yako wamenipigia simu kabisa, wewe bwana huwajali, huwasalimii, huko bize bize. Haya, nao wanakuchukia kwa kipi?
Wazazi wanalalamika, mimi juzi tu nimepiga simu tu 30,000 juzi. Mimi najua atakuwa baba tu. Baba mimi anipende, yani baba kila siku kila anachofanya mimi ankari, mimi baba yangu haoni fadhila zangu. Sijui namkosea nini yule mzee yake ya Mungu yani.
Hapana, hapana. Usichokijua ni kwamba katika maandiko kabisa, katika vitabu vitakatifu kuna maneno yameandikwa kabisa, ni jukumu la mzazi kumsaidia mtoto. Ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, maamrisho, tumeamrishwa kabisa kwamba ni lazima wewe mzazi umsaidie mtoto. Na ile aya ikaenda ikageuka, mtoto unapokuwa mkubwa ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, unatakiwa wewe mtoto uwasaidie wazazi wako, kwa sababu kipindi wazazi wako wanapokusaidia wewe ukiwa mdogo unakuwa hujitambui, lakini baadaye ukija kuwa mtu mzima, wale wazazi wanakuwa wameshazeeka, nguvu zimekwisha, wanahitaji msaada kutoka kwako wewe mtoto. Sijui umeshanielewa? Kwa hiyo wewe ni wajibu wako. Sio unatuma 30,000 leo unakaa miezi 6, alafu ukija ukiulizwa unasema unajua watoto bwana mambo ya kijinga kweli. Unamtumia mzazi wako 30,000, unakaa wewe mwaka mzima, ukiulizwa sasa nilitumia 30,000, anakula 30,000 miezi yote bwana. Wazazi hawana nguvu. Wewe una nguvu, unapata riziki, Mwenyezi Mungu anakujalia riziki, amekujalia kipato, kitumie vizuri bwana, usifanye vitu vya ovyo bwana, sio kitu kizuri. Ndio maana nimekuita, tumekaa shura hii ndogo, ili mradi mjomba nikurudishe katika mstari ulionyooka. Ulikuwa unapinda pinda, nikaona ankali hapa anapinda hapa, hapa ankali nimweke hivi, au sio bwana?
Basi sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Mimi nishakuelewa.
Bwana. Ukifanya tofauti bwana, shimo la tewa linakuita.
Karibu sana dadangu.
Asante kaka.
Jisikie uko nyumbani.
Asante sana kaka.
Maana karibu hainiishi.
Hiyo kwa nimekumisi.
Najua ati kwa sababu mwenyewe nimekumisi. Sasa nimeshangaa kaka, kule kote umekulima kule kote yani.
Kule. Ah, kule bwana imebidi nimpe mtu pesa rafiki yangu kwa sababu unajua hadi nyoka kwa nafika hapa ndani.
Nyoka?
Nyoka kabisa, nyoka wakubwa. Nikaona sasa hapa itakuwa ni hatari. Unaweza kaja usiku hapa ikawa mtihani.
Tafuta picha ningekuwepo nyoka sio ingekuwaje? Naona ningekuwa nisharudi nyumbani.
Wewe uogope. Wewe jongoo tu hapo mtihani.
Amna.
Asiyekujua nani mtu nilikupiga makonzi mwenyewe. Au kwa sababu ya unesi wako.
Fanya unaniona.
Aise. Ah, karibu ase.
Aya, asante, ila tu na malalamiko kutoka kwa wazazi kaka. Dadi anasema anabwata, sikwambii. Anasema yani umemsusa, bora hata vile unavyokuwa unaongea na mama. Si unajua mama unaongea naye mara nyingi, dadi anakuwa shamba.
Mzee yule naye bwana. Yule mzee yule. Unajua dada, si kwamba mimi nimewatupa, isipokuwa mimi ni mtu mzima. Na huu ndio wakati wangu wa kutafuta maisha, kuhakikisha kwamba napata kile ambacho nimekihitaji. Utakapofika muda wa kurelax ndio muda ambao nitakuwa niko busy sana kuwatembelea wazazi na vitu kama hivyo. Lakini kiukweli sasa hivi nimebanwa, ila nawapenda wazazi wangu.
Okay. Sawa lakini.
Nawatembelea. Lakini pia na wewe naomba nichukue fursa hii nikupe hongera. Ila kinachoniumiza zaidi ni ile kwamba mimi nikiumwa sasa, yaani wewe ndio unichome sindano. Yaani uaminifu utakuwa ni mdogo kwa kweli. Unisamee tu.
Sasa unahisi na mimi nitakubali wewe uumwe mpaka unakaribia kufa, mimi nikuangalie na kutibia naweza? Itabidi tu nifumbe macho nikuchome sindano.
Bwana wewe.
Sasa unahisi mimi nitakubali wewe ufe?
Ukubali kabisa.
Aha, siwezi kukubali.
Lakini hongera, hongera kwa sababu kwa ukweli kabisa sikutegemea kama utamaliza chuo. Unajua dadangu mimi nakujua sana. Tuishie hapo tu, lakini Sundi nimjua mimi kumaliza chuo. Lakini niseme tu kwamba Mungu mzuri, umemaliza chuo salama. Lakini pia kikubwa ni kwamba nimekwambia uje hapa kwa sababu na rafiki yangu dokta mkuu kuna hospitali hapo. Kwa hiyo rafiki yangu ameniambia kuna nafasi kama 5. Nikasema kama dada yangu naye amemaliza mambo haya haya, acha nimpigie simu awai. Na nilishamwambia kwamba na dada yangu.
Okay.
Kwa hiyo yani hapo haina tena sijui kipingamizi. Ni lazima. Na amekwambia uwai hapa kwa sababu alihitaji leo. Sasa nikasema sijui ukachelewa hapa kama mtihani.
Basi sawa, nimefurahi pia kakangu kuona bado unapambana kwa ajili yangu.
Isipokuwa nilikuwa na angalizo dadangu. Wewe ni mtu mzima, si vizuri kutamka kama maneno haya, lakini ikiwa kama kakako wa pekee, ninabudi pia kukukumbusha kuwa mwangalifu. Najua wewe ni msichana. Sasa mimi hapa nina heshima yangu kidogo. Eneo hili kuna vijana kidogo ambao sio wastaarabu staarabu sana. Kwa hiyo basi kuwa mwangalifu dadangu bwana, usinitie aibu, sawa?
Kaka hata usijali kwa sababu ndo kwanza nipo robo ya malengo yangu ya maisha. Nimekaa miaka 3 kaka chuo. Unajua mwenyewe umepambana kiasi gani. Kwa hiyo siwezi kukuangusha kwa miezi miwili mitatu iliyobakia.
Na mimi nakupiga.
Mpaka nifikishe malengo.
Yaani mimi nakupiga.
Oh?
Yaani yale makonzi ya utotoni yanarudi tena nakupiga.
Ha.
Nikupe tu angalizo na vizuri kabisa nakupiga. Okay, basi sawa, kwa sababu wewe ndio mgeni tena usiweze sana. Bwana, hii nyumba nafikiri ni yako, una ugeni wote hapa. Jiko nalifahamu lilipo. Kila kitu unafahamu kilipo. Wewe ni mwenyewe, wewe nendaga tu.
Aya basi acha niingie ndani. Shughuli mbili tatu.
Hapa kwako, kwani wewe ni mgeni, sipameongezeka tu kule nyuma.
Aya. Aya basi sawa.
Haya. Ah, dada yake. Katoto waka. Yaani nimemnyima, yani mwili wote nimeunyonya mimi, nimekuwa mnene, yeye imekaa kembamba.